Mangina ni wilaya vijijini inayopatikana takriban kilomita 30 magharibi mwa mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Mangina ni eneo ambalo limekaribisha watu wengi waliokimbia makazi yao kutokana na mashambulizi mengi ya makundi yenye silaha ikiwemo waasi wa ADF ambao walichoma nyumba zao na kupora mali zao. Wanaume, wanawake na watoto wengi waliokimbia makazi yao wanakabiliwa na lishe duni. Hospitali kuu ya Mangina inasema kuwa takriban wanawake 200 na watoto zaidi ya 300 wanagundulika kuwa na utapiamlo mkali. Claude Kalinga, msemaji wa ofisi la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP nchini DRC, anatangaza kwamba Umoja wa Mataifa kupitia shirika hilo umeanzisha miradi kadhaa ya lishe kwa ajili ya watu hao walio katika mazingira magumu ili kupambana na janga hili.
Donc, nous avons suspendu malheureusement nos opérations de distribution des vivres à Mabalako suite au manque de financement.
Kwa bahati mbaya tumesitisha shughuli zetu za kugawa chakula huko Mabalako kufuatia ukosefu wa fedha.
C'est depuis mars de cette année que nous avons suspendu les distributions parce qu'on a été en but au manque de financement.
Tumesitisha kazi hii tangu Machi mwaka huu, lakini pia kwa bahati nzuri kila kitu kiko shwari.
Et fort heureusement, tout n'est pas de sombre là-bas. On a dû simplement pu lancer au même mois, c'est-à-dire au mois de mars, les activités nutritionnelles.
Tulizindua shughuli za lishe katika mwezi huo huo wa Machi, ambapo tunalenga watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, wajawazito na wanaonyonyesha ili kupambana na utapiamlo mkali.
Nous ciblons, en fait, nous ciblons les enfants de moins de 5 ans et les femmes enceintes et les femmes allaitantes pour prévenir contre la malnutrition modérée.
Nilisafiri hadi Mangina kukutana na wanufaika wa mradi huu wa WFP. Maska Maombi Francoise, mkazi wa Mangina, ni mama ya watoto wanane ambapo wawili kati yao wanakabiliwa na lishe duni. Akisema PAM anamaanisha WFP.
Napatikana hapa kwa kituo kia afya, nilileta watoto ku kituo kia afya kupata dawa, me bakakutanisha watoto bako na malisho mabaya, njoo bakasema nichunge wawapatie chakula ya kubasaidia kubakinga kusudi batoke mwa ile malisho mabaya. Ni PAM njo imetuletea ile chakula na mimi nawashukuru kwa sababu ile chakula inasaidia watoto.
Kaswera Matumo Jolie, daktari wa watoto katika hospitali ya Mangina, akanieleza umuhimu wa chakula hiki kwa watoto.
Tuko na watoto ambao tuko tunatafuta katika mgine yetu, na wale watoto surtout ni kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5 njo watoto ambao tuko natumika nao. Selection ya kwanza kwa wale watoto tuko tunakamata mzunguko wa katikati ya mkono, kwa Kifaransa wanaita perimetre brachial. Tunapima wakati yenye mtoto atapatikana katika jaune ama rouge, ni wale watoto ndio ambao tuko nakamata huku kukituo. Na kuwakamata tuko tunawakamata, tunaongeza pima burefu ya mtoto, tunaongeza pima tena kilo, kisha tunaona eta nutritionnel yake kama inaenda namna gani, kusudi tufanye nini, tumwanjishe dawa na tumpatie chakula yake ambayo tuendelea kumsaidia kupandisha kilo yake. Ile chakula ambayo tuko natumia ni kalanga, ni lotoba ya kalanga ambayo inatoka ku UTM CEPAC ikisaidiwa na PAM.
Nikamuuliza Jolie wanafanya nini kwa wajawazito?
Ndio na mbalimbali ya batoto tuko tunakamata vile baba mama ya mimba na ba mama ya kunyonyesha, mama mweko nanyonyesha mtoto wa chini ya miezi 6. Tunakamata surtout kwa mama ya mimba mwenye iko na hii kipimo wa mzunguko wa mkono ikakuwa chini kudesa 30, njo benye tuko tunakamata. Tunakamata vile ba mama atakuwa mama wa mimba na iko na miaka chini ya 18 ans, anakuwa vile na damu kidogo chini ku 10 gram, wale nabo tuko tunabakamata. Na mama kunyonyesha tu vile me ikuwe mzunguko wa mkono wake vile ilikuwa chini ku 230. Me tuko nabapatia vile pao wanakuwa na bui. Ile bui ni mchango, ndani yake kunakuwa bui ya mihindi, bui ya soja, kunakuwa mafuta ndani na maziwa kidogo.
Nikarejea kwake Claude Kalinga, anazungumzia matatizo tofauti ambayo WFP inakabiliana nayo mashariki mwa DRC.
Dans le Grand Nord du Nord Kivu est un environnement très particulier parce que Nous y faisons face depuis bien des années à la désinformation, à la mésinformation, à toutes sortes de rumeurs sur le travail que le PAM est en train de faire.
Eneo hili jimboni Kivu Kaskazini Ni mazingira maalum kwa sababu tumekuwa tukikabiliwa na taarifa potofu na za uongo kwa miaka mingi, lakini pia kila aina ya uvumi kuhusu kazi ya WFP. Hii ndiyo sababu tunakuja mara kwa mara katika eneo hili ili kujaribu kufanya kazi na washirika wetu kutoka jumuiya mbalimbali ili kuwaletea taarifa sahihi na za kweli.
Raison pour laquelle nous venons régulièrement dans cette zone pour essayer de travailler avec nos partenaires de différentes communautés pour leur apporter la bonne information.
Nikumbushe kwamba mnamo Oktoba mwaka 2023, kwa sababu ya habari potofu na za uongo baada ya mauaji ya watu 26 huko Oicha, jimboni Kivu Kaskazini, wakazi wenye hasira walichoma moto malori matatu ya WFP yaliyokuwa yakisafirisha shehena ya chakula. Tani kadhaa za maharagwe, unga na mafuta yaliyokusudiwa kwa ajili ya wakimbizi ziliteketea. Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UNNews.